Ngoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Hautamngoja maana unakumbuka wakati Musa alimwambia nataka kukuona, walienda wakasikizana tukutane, lakini ile wakati alisikia akikuja hata hakukubali kumwangalia. Bwana asifiwe. Na niye alikuwa ameomba ya kwamba anamngoja na anataka kumuona, lakini hakumvumilia kumuona, kwa sababu Mungu naye anajua hatutavumilia yeye mwenyewe akikuja, ndio sababu atakutumia malaika. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana akituma malaika utasikia uwepo wa Mungu, na malaika mwenye ametumwa atakuongoza ama atasema ile kitu ambayo ameambiwa kuambia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko inasema aje? Find out for yourself how good the Lord is. Bwana asifiwe. We mwenyewe jaribu kujua ama kufikia jinsi ambavyo Mungu alivyo, yaani utamu wa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe. Maana kila mtu kuna ile, kila mtu anajua Mungu njia zake.
Amen.
Mimi kwenye tumetoana na Mungu si kwenye nyinyi mmetoana na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mimi nikikwambia uzuri wa Mungu, uende ikawa si wewe jinsi ambavyo umejua uzuri wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana kila mtu ako na ile uzuri anajua na Mungu. Mi nikisema ya kwamba Mungu kwenye amenitoa, alinitoa mahali ambapo ni pabaya ama ni mbali sana na akanifikisha kwenye yako. Pengine wewe mmekutania na Mungu tu mahali. Bwana asifiwe.
Mm.
Mmekutania tu na Mungu mahali mahali tu. So nikikwambia Mungu amekuwa mzuri kwangu, wewe unatarajia unasema amekuwa Mungu mzuri kwangu pia na saidi gani ama gani. Huende ikawa saa zingine unasema sababu sikuwa na hii kitu nimepata, nimeona Mungu. Bwana asifiwe. Ama nimeona uzuri wa Mungu.
Amen.
Mwingine naye anasema yenyewe mimi nilikuwa mgonjwa sana na nikapona, so mimi nimeona uzuri wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwingine pengine sikuwa na kitu ya kukula na Mungu akanikumbuka akanipea, so mimi nimeona uzuri wa Mungu.
Mm.
Bwana asifiwe. So kila mtu ameona uzuri wa Mungu na njia tofauti.
Mm. Mm.
Ndio sababu maandiko inasema we mwenyewe jitafutie. Find out for yourself. Bwana asifiwe.
Amen.
We jaribu kujua we mwenyewe uzuri wa Mungu. Jaribu kutafuta huu uzuri wa Mungu. Bwana asifiwe. Na uwezi tafuta uzuri wa Mungu ukiwa nje ya Mungu.
Amen. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima ukuwe karibu na Mungu ndio utafute uzuri wa Mungu. Ukiwa nje ya hii nyumba, huwezi jua hii nyumba inaendelea namna gani. Bwana asifiwe.
Amen.
Utajua mambo ya nje. So ukiwa ndani unajua mambo ya ndani na uzuri wa ndani. Unajua ya kwamba nikiwa ndani ya nyumba sitakuliwa na mosquito, nikiwa ndani ya nyumba sitasikia baridi, nikiwa ndani ya nyumba kuna mambo mingi mazuri.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Lakini nje kuna mambo za nje. So the same case ukiwa ndani ya Mungu kuna yale mazuri ambayo unayaona.
Mm.
Na maandiko inasema ya kwamba anapea watu wake vitu ambacho ni bora. So kabla apee wale wengine anapea watu wake. Bwana asifiwe. Maana hata ukiwa na watoto wako kwanza unawagawia, alafu sasa unakumbuka kuna wajirani ndio unamgawia.
Amen. Mm.
Huwezi gawia yule kwanza kabla wako hujawagawia. Bwana asifiwe.
Mm.
So the same case na Mungu anatugawia kwanza wale ambao wanampenda, ndio sasa anagawia hao wengine kulingana na vile wewe mwenyewe unamtafuta.
Amen.
Bwana asifiwe. Maana maandiko inasema honor the Lord all his people. Those who obey him have all they need. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Wale ambao wote wanamheshimu Mungu wanapata kile ambacho wanakihitaji.
Mm. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna siku moja utalala njaa kama uko sure wewe na Mungu mko pamoja.
Mm.
I assure you that. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana Mungu atamrisha mtu mahali na hiyo siku utakula.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona kama wakati Mungu alituma hizi ndege zipelekee Elijah mkate. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuwa na otherwise. Alikuwa anajua kabisa ana kitu na ana kitu, so alikuwa anakufa, alikuwa anamelala anaomba akufe. Lakini Mungu alimtumania.
Mm.
The same case ukiheshimu Mungu atakutumania.
Amen.
Hata utakutana na mtu mwenye pengine hata umjui. Si lazima ukutane na Mama Pendo sababu unamjua. Si lazima ukutane na Mama Karine sababu unamjua kwambie hebu kunywa kachai hapa. Hapana.
Mm.
Unaweza kutana na mtu hata ambaye humjui, maana ameamrishwa kwa sababu yako.
Mm. Amen.
Bwana asifiwe. Ameamrishwa kwa sababu yako. Na anaambiwa kwamba lazima uende ukutane na yule mtu wangu.
Mm.
Lazima uende ukutane na yule mtoto wangu anahitaji hii na hii na hii.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana unaheshimu Mungu. Na the moment umeheshimu mtu, lazima kuna advantage ya kuheshimu mtu. Bwana asifiwe.
Mm.
Hata ukiwa kazini kama umeajiri, ukiheshimu mdosi wako, anakuweka hapo juu juu kidogo.
Amen.
Sababu sasa anajua kama kuna kitu nataka kufanyiwa kwanza, huyu ndiye ananiheshimu na ndiye atafuatilia masharti. Bwana asifiwe. So ndio utakuwa unapewa first priority. The same case na Mungu. Tukiheshimu Mungu, anatupea the first priority.
Bwana asifiwe. Maana maandiko inasema aje, hata simba huwa wanakosa chakula. Bwana asifiwe. Na tunajua kwa kichaka kuna vitu mingi sana wanaweza kula, lakini yule ambaye anamcha Mungu hatawahi kosa.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anatugarantii, Bwana asifiwe, ya kwamba hata kama kumekuwa na nini ama nini, ile hitaji yako uko nayo ni kidogo sana kwa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ile shida tuko nayo ni kuwa hatuambii Mungu, tunakuwa na plan B. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati wote uko na plan B, mambo yako haitaenda mzuri sana. Kwa sababu gani? Nasema mi nataka kitu fulani. To assume unataka kama 100, tuseme 100. Unasema mi nataka 100. Mungu nataka unipe 100. Bwana asifiwe. Na umekanyangia hapo.
Amen.
Lakini on the other side nasema wacha nipigie Jane nione kama anaweza nipea ile 100. Bwana asifiwe. So wewe unaanza kujitafutia njia zako instead kama umestick kwa Mungu, wacha Mungu amlishe huyo Jane akutafute ndiye akupe hiyo kitu unahitaji.
Amen.
Bwana asifiwe. Maana wakati wote ukiwa na kitu na plan B, hiyo plan B itafanya ile yeye ifail.
Amen.
Maana Mungu anakuachilia, anaona wewe unajitafutia kivyako, wacha ufanye vile unataka. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua wakati ambao unajua kuna ile unaaminingi Mungu unakaa hata watu wanaona ni kama ufikiri vizuri. Maana umefoka unasema tu kama si Mungu si ni hivyo. Ni Mungu ama ni Mungu. Full stop. Bwana asifiwe. Si Mungu ama ni fulani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati wote utakuwa na plan yetu kwa Mungu. Mungu anajua hakuna mwingine atafanya hiyo kitu isipokuwa tu yeye mwenyewe atumane ama ashughulike, maana huna otherwise.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati anasema even lions, Bwana asifiwe.
Amen.
So ni hao wengi, unajua wakiwa wengi wanasavamia vitu mingi sana, wanaweza kosa. Lakini wewe amesema wewe, hajasema sisi. Bwana asifiwe. Amesema wewe. Kwa hivyo mtu individual vile unajipeleka kwa Mungu, Bwana asifiwe, ndio hautakosa.
Amen.
Saa zingine tunakaa unakaa unaanza kufikiria sasa kama ni watoto watafanya nini, watakula nini, school fees ndio hiyo, ati nyumba ndio hiyo, oh sijui imefanya mara unakaa unasikia umepigiwa simu ushago, oh kwani we ukumbuki tuko hapa eh. Yani mambo zinakuwa tu mingi na una otherwise. Na saa hizo hawajui kwako kwa hapo ukiweka mkono haiongei. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini the best thing ni wewe usishughuliki. Sema hata usianze kuambia nyinyi hamjui sina kitu. Ah ah. Waambie ni sawa, haina shida, nitashughulika. After kumaliza tu hivi ambia Mungu wewe na wewe shughulika. Kwa hivyo wakati wote plania hiyo Mungu ako nayo.
Amen.
Bwana asifiwe. Na the moment umeplania ile Mungu ako nayo, I'm telling you, hautawahi kuwa disappointed.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana Mungu anakuanga Mungu mwaminifu, na wakati wowote ukimhitaji Mungu hatawahi kuacha. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Maana nakumbuka I think ile time nilikuwa napewa baraka, hata nilikuja huku nikawaambia enyewe kama ningekaa hiyo si ningekaa Pumwani maybe ningekufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu anatumana tu kwa ajili yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu hatatumia ati wote. Atatumia tu hao watu sababu yako. Mimi vile nilienda OC, sijui kulikuwa na shida gani, lakini kulikuwa kunasemekana watu wakasemekana wamejaa Pumwani. Tukabeba watu kadhaa, tukawekwa hata kwa hiyo ambulance, mpaka nilikuwa nawauliza, haya kwani watu wanaendanga na hiyo wakiwa wazuri kama mimi? Sababu sikuwa nasikia tile ili unasikia tu ni kama kuna kitu eh? Sababu hata wenye mkono ndio unaona wamezindiwa, sasa unashindwa, sio ndio wangepelekwa mimi niachwe. Lakini sikuwa najua mi naenda ni mi napelekwa, si hata hawa. Bwana asifiwe. Maana tulienda hao wengine watu wakarudishwa, mi nikaachwa. Nikaachwa kwa njia tulipelekwa. So vile tulipelekwa OC, vile tulipelekwa huko, tunaenda tunaangaliwa, sasa tupelekwa Ngara. Tunaenda tunaangaliwa, wengine wakaambiwa warudi. Mi niliachwa peke yangu hivi. Na tulikuwa tumeenda watu mpaka nikaona mpaka mimi hata si ni zile sasa unashindwa, kwani wamenileta huku nifanye nini na siku hata stress nyingi, nika tu sawa. Pigia watu wenu waambie sasa umekuja huku, naambia ni sawa. Napiga simu, mjue siko Pumwani niko Ngara. Haya sawa. Mimi nalala tu. Wanakuja si uamke utembee tembee na huku. Hiyo safari imekuwa ngumu, ni kama nashindwa. Usiku nilipewa mtoto usiku. So ilibidi watafute njia zenye bila nitapata mtoto. Sababu usiku anafanyiwa CS. After kupata mtoto nikakaa kama kitu 10 minutes nikaanza kumbleed ile sasa ya kabisa.
Sasa hao daktari mpaka walikuwa na zile za kai akipole, usijali, oh sijui nini, lakini hata unasikia kizunguzungu, sijui unafanya, lakini walinishughulikia ile ya yes, nilipitia mambo mingi lakini nilishughulikiwa. Bwana asifiwe. Sasa ndio nilikuwa najiambia haki Mungu ni asante.
Amen.
Mimi hata sikuona hizo mambo uchungu yenye nilikuwa nasikia ama anything. Niambia tu Mungu, haki Mungu asante, kwa sababu pengine ningekuwa Pumwani, either ningekufia huko ama mtoto wangu pia aibiwe, sababu hakuna mtu angeshinda akinifuatilia ati una breed ati unafanya. Bwana asifiwe.
Amen.
So ndio sababu nawaambia Mungu anaweza tumia tu hiyo hali kwa sababu tu yako peke yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana I think hiyo ndio ilikuwa reason ya sisi tupelekwe hiyo Ngara. Ndio sasa nipate watu wa kunishughulikia vile inafaa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati wote tutakaa katika Mungu, hakuna kitu ama jambo ambalo litafanya wewe uachane na Mungu.
Amen.
Wewe tu onje hiyo utamu ya Mungu. Maana maandiko inasema jitafutie huyu Mungu. Kwa hivyo wakati wote ukiwa peke yako, ukiwa wapi, kaa tu ukijua, acha watu wajue Mungu wako ni nani.
Amen.
Wacha kwa nyumba yako wajue Mungu wako ni nani. Wacha watoto wako waseme Mungu wa mama yetu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Maana saa zingine tunaweza kaa hapo hata usikie mama akipiga simu anasema, "Enyewe kama si ile maombi unaniombeanga." Unamwambia hiyo ni muhimu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wacha wa kila mtu ajue Mungu wako ni nani. Wacha hata watu wenu wajue. Ukiwaambia Mungu wangu atafanya hivi, unajua hata kudisappoint.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini si uwaambie unajua Mungu wangu anataka kufanyia hivi alafu uko asipofanya. Asipofanya sasa wewe utaenda na ile doubt. Bwana asifiwe.
Mm.
Lakini enda kwa Mungu ukiwa wewe mzima mzima. Na hakuna kitu utawahi kudisappoint. Maana Mungu hajaishindwa. Na Mungu hajui kudisappoint kusema nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Bora ukue katika njia zake na uheshimu Mungu. Si uchungulie Mungu, ni uheshimu Mungu. Bwana asifiwe. Na tukifanya hivyo tutaona uzuri wa Mungu na Mungu atazidi kututendea mema na atazidi kututendea mengi na atazidi kuweka maushuhuda ndani ya vinywa zetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo Mungu awabariki sana na awatendee mema.
Amen.
Asante sana. Asante sana kwa neno.
Mami, simu yako.
Umetufundisha ya kwamba tukuange.